Kwa kweli tujiepushe sana na vitu hivi. Tahadharini. Hii dunia ni ya siku chache. Ukijiona uko hivi una hasad, na hasad kuwa mshirikina ni kitu rahisi kabisa ndugu zangu. Mtu mwenye hasad kuwa mshirikina, kwamba ana tabia za kishirikina, ni rahisi sana. Kwa sababu anaumia na vitu vya watu. Anapekua, anaangalia, mpaka mtu anajaribu kufuatilia chumo la fulani limekaaje. Tusivuruge heshima za watu. Tusichungulie aibu za watu. Kwa mtu ambaye anataka kusalimika, na asalimike na kufuata aibu za watu. Lakini kama utaendelea kufuata aibu za watu, itafika mahala hali yako itakuwa mbaya. Usiwe mtu legelege, usiwe mtu wa kushauka shauka, usiwe mtu wa kuachia maneno, usiwe mtu wewe ni wa kung'onga watu na kusengenya watu na kujeruhi watu. Wewe ndio kazi yako, una kazi wewe. Ma yoyote atakayemtetea heshima ya Muislamu, mtu anakuja bwana fulani yuko hivi hivi, kwambia hamna, si kweli, muongo wewe, nda zako bwana, hamna. Yoyote atakayemtetea ndugu yake, Mwenyezi Mungu ataurudisha moto katika uso wake. Sasa usikubali kuwa bendera upepo. Wewe kila mtu ni mpambe tu, unakuwa wapambe watu mpaka lini? Unaunga cheni mpaka lini? Utukufu wa Muislamu, nafasi ya Muislamu, heshima ya Muislamu. Hii ndio hutuba yetu ya leo. Ahiba, cha kwanza mcheni Allah, hakika ya kumcha. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu, nakuhusieni, mcheni Allah hakika ya kumcha, na msiondoke katika dunia hii ila hali ya kuwa nyinyi ni waumini. Hurmatul muslim. Tukiangalia heshima au utukufu alionao Muislam mu'min, tuangalie kidogo, tujikumbushe sehemu ya khutba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika Hajjatul Wida. Rawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Bakra radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bukhari na Muslim katika vitabu vyao wameichukua hadithi hii ya Abi Bakrata. Kuna Abi Bakar na Abi Bakrata, au ni masahaba wawili tofauti. Asema Abi Bakara, khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitutolea hutuba siku moja bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala, akasema, nitachukua mahalu shahid kutokana na wakati. Mtume wakati anawapa hutuba hawa siku ya nahar, tena yaumun nahar, siku ile ya Eid, aliwaambia hivi maswahaba, inna dima'akum, hakika damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radhakum, na heshima zenu, haramun, ni vitu vitukufu sana hivi. Ka hurmati yaumikum hadha fi shaharikum hadha wa fi baladikum hadha. Utukufu wa vitu hivi ni kama utukufu wa hii siku mnayoiona leo, yaumun nahr, siku ya kuchinja, ni katika siku tukufu, na katika mji, katika mwezi mtukufu ambaye ni wa Dhulhijja, unabebwa na yale masiku 10, na katika mji huu mji wa Makka ulio mtukufu, utukufu wa heshima ya Muislamu isivunjwe heshima ya Muislamu. Ndugu yangu, kaa makini, angalia heshima ya Muislamu inalinganishwa na masiku na miezi, bali na mji mtakatifu wa Makka. Damu ya Muislamu usimwage, usichukue mali ya Muislamu, usijidhulumu mali ya Muislamu. Hakika ni jambo baya sana unalolifanya, bali usivunje heshima ya Muislamu. Mtume akaendelea kusema, ila yaumi talqauna rabbakum, mpaka siku mtakapokutana na Mola wenu. Kuweni na nidhamu hii ya kuviheshimu hivi vitu nilivyovitaja vitatu.
Kisha Mtume akageuka kuwageukia masahaba wengine akamwambia, ala hal ballaghtu, jamaa msemaje nyinyi masahaba, nimefikisha? Qalu na'am, wakasema ndiyo umefikisha. Kisha Mtume akasema, Allahumma shahad, e Mwenyezi Mungu shuhudia, nimeshalifikisha jambo hili, nimeshabainisha heshima ya Muislamu, nafasi ya Muislamu na kile anachokimiliki kinaheshimiwe kivilivyo, na nimeshabainishia umma wangu. Faqala Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa arda, Ibn Abbas yasema, innaha la wasiyatuhu ila ummatihi, hakika huu ni wasia anaotoa Mtume kupeleka kwa umma wake. Falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba, yule aliyehudhuria akayasikia maneno haya na ayebebe ampelekee ambaye hayupo katika maeneo haya. Vile vile na mimi nasema aliyesikia maneno haya na ayachukua ampelekee ambaye hayupo. Nafasi na heshima ya Muislamu jinsi inavyotakiwa kulindwa, ndugu zangu. Hadithi ya Abu Huraira katika Sahihi Muslim asema, qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu almuslimi ala almuslim haramu damuhu wa maluhu wa irduhu, kila Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake ni haramu kumwaga damu yake, ni haramu kuchukua mali yake kwa dhulma, ni haramu kumvunjia heshima Muislamu. Hakuna kitu kibaya kama kuvunja heshima ya Muislamu, kwani unaiteremsha CV ya mtu mpaka chini, ni nani ataipandisha? Unamdhalilisha, unapitiliza, ni nani atamtakasa huyu? Unaweza kupandisha heshima yake wewe? Wa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi, qala Ibn Abbas asema, nadhara yawman, nadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman ila al-Kaaba faqala. Ibn Abbas asema Mtume siku moja aliangalia al-Kaaba, al-Kaaba ile tunakwenda ndugu zangu, ambaye tunazunguka pale katika al-Kaaba, tunakimbia, tunashika Hajar al-Aswad tunalibusu kama alivyolibusu Mtume na masahaba wengine kama na Umar na wengine wote, bali haji anakwenda pale anatamani aligusa na kulibusu lile jiwe. Mtume kaliangalia kisha akasema maneno haya, ma a'dhamak, ni utukufu wa aina gani ulionao wewe, wa a'dhama hurumatik, na ni utukufu wa aina gani uliobeba wewe. Walilmu'min ma'a dhalika, pamoja na hivyo mu'min a'dhamu hurmatan 'inda Allahi mink, mu'min ana utukufu zaidi mbele ya Allah kuliko wewe jiwe. Lile jiwe nazala minas samaa, jiwe lile literemka kutoka mbinguni, ashadda bayadan min al-labani fasawadatuhu hataya ibn Adam. Lile jiwe ndugu zangu lilishuka likiwa jeupe kama asali au zaidi kama maziwa, wanadamu wakaliburuza, wakalichafua, wakalipeleka paka likawa jeusi. Ni miongoni mwa vitu vilitoka, laalla baadhi ya ulama wanasema limetoka peponi lile jiwe, lakini bado heshima ya Muislam ni nzito kuliko lile jiwe. Waonaje wewe ndugu yangu katika imani? Kuwa makini unapofanya miamala na watu, unapoamiliana na watu, kuwa makini. Usiwe mtu legelege, usiwe mtu wa kushauka shauka, usiwe mtu wa kuachia maneno, usiwe mtu wewe ni wa kung'onga watu na kusengenya watu na kujeruhi watu. Wewe ndio kazi yako, una kazi wewe. Ni hasara, utapata hasara sana. Ayuha ahbab, ndugu zangu katika imani, man nadhara fi ahwali nas, mwenye kuangalia hali za watu katika zama hizi, yajidu al-ba'd la yahtamu bimas'alati al-ghir ardh irth, mwenye kuangalia watu vilivyo huu wakati wetu, utagundua kabisa watu wengi hawajali kuvunja heshima za watu. Utagundua kabisa mtu anaweza kulisikia jambo tu akasema ndio, yule ndivyo alivyo, yani rahisi rahisi tu.
Ma raghami ahamiyatihi wa dharuriyatihi, pamoja na umuhimu wa kuchunga heshima za watu na dharura kubwa, lakini kuna watu wanajiachilia tu. Wakad naha Allah azza wa jalla idhaa almu'minin wa intihaqi a'radhihim. Mwenyezi Mungu amekataza ndugu zangu kuwaudhi waumini na kuvunja heshima zao. Allah anasema katika Qur'ani, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu fakad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Hakika wale wenye kuwaudhi Waislamu wa kiume na wa kike, mara nyingi ukiziangalia aya nyingi zikitaja muumini wa kiume na mwanamke anaingia, ila katika baadhi sehemu chache hapa wametajwa wote. Yule atakayewaudhi wanaume Waislamu wa kiume akawaudhi na Waislamu wa kike pasi na dhambi yoyote, hawajamkosea wala hawajafanya chochote, watakuwa wamebeba madhambi na uzushi uliokuwa mkubwa sana mbele ya Allah. Watakwenda nao, na ukienda nao sijui hali yako itakuwaje mbele ya Allah. Ahibatu fillahi, tuchungeni heshima za watu, tusivuruge heshima za watu, tusichungulie aibu za watu. Faqad sahha ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu qala, hakika imesihi kwa bwana mtume rehma na amani zimwendee yeye amesema, asema mtume, ya ma'ashara man amana billisani. Katika baadhi ya riwaya, ya ma'ashara almuslimun man amana billisani wa lam yadkhul al-iman qalbahu. E jumuiko, ewe mlioamini kwa ndimi, bado imani haijakita. Na hii ni sawa na ile Allah anasema qalatil a'rabu amanna kul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Hii inafanana na ile aya. Bedui fulani walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakijifahiri na Uislamu, tumeamini, tumeamini. Akamwambia hapana. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, akamwambia tayari mmekuwa tu Waislamu, lakini imani bado. Sasa hapa hawa watu watakaokuja ni muumini, ni Muislamu, akiwa na sifa hizi ni kama yeye imani yake tu, lakini bado kwenye moyo hakuna kitu. Amesilimu huyu, hana chochote kwenye moyo. Asema hivi kuambia wale ambao wameamini kwa ndimi zao, haijaingia imani katika nyoyo zao, anawaambia Mtume, la taghtabu almuslimin, msile nyama za Waislamu, msiwasengenye Waislamu, wala tattabi'u auratihim, wala msifuate aibu. Guu mosi guu pili unafuatia aibu. Wallahi kuna watu ndugu zangu huwezi kuamini. Wako watu wengine na wajua mimi katika baadhi ya mji, akimuona hata mwanamke anatembea, wanakaa nyuma wanafuatilia ataingia kwa nani, anaingia wapi, au ni mwanamume katika baadhi ya maeneo wanakwenda nyumba yake sambamba, aingie wapi, kisha wapeleke watu wakaseme kule. Hawa ni shari ya watu, hawa shari ya watu. Msifuate aibu za watu. Aibu za watu za nini mwataka? Fa innahu man tatabba aurata akhihi almuslim, mwenye kufuata aibu ya ndugu yake Muislam, tatabba Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu na yeye atamfuata, atakuwa nyuma yako kuzifunua aibu zako. Waman tatabba Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu akiamua nyuma yako akufuatilie. Asema yeyote atakayepata bahati hiyo akafanya uovu mpaka akafikia hapo, Mwenyezi Mungu akaamua na yeye kuwa nyuma yake, kwenda sambamba na yeye, kuweka aibu zake ziko wazi, yafdhahuhu walau fi jawfi baitihi, atamfedhehesha, atamfedhehesha japo ndani ya nyumba yake. Vipi? Yani wewe utafedheheshwa, hata familia watakaa wakusute. Hata mtu anaweza akaja akakufedhehesha peke yako hapo ndani ya nyumba yako, mbele ya familia yako. Yani upate tu fedheha kubwa, ni kwa sababu ukiona hivyo hujasalimika wewe na watu na ndimi za watu wewe.
Hadithi aimpokea Al-Mundhir katika Sahihi Targhibi wa Tarhibi wa Sahahu Al-Albani, na hadithi pia kwa Abi Barzat al-Aslami na Bara ibn Azib, hadithi sahihi. Ahibati fillah, unapofuata, unaposengenya watu na kufuata aibu zao, ujue unalo deni, utalilipa hapa hapa duniani kwanza, alafu bado kwa Allah. Chunga heshima ya Muislamu, chunga heshima ya Muislamu na wewe utahifadhika. Ayuha al-ahbab, falwajib, iliyo wajib kwa mtu ambaye anataka kusalimika na asalimike na kufuata aibu za watu. Lakini kama utaendelea kufuata aibu za watu, itafika mahala hali yako itakuwa mbaya, na mbele ya Allah utakuwa una majukumu makubwa na madhambi makubwa. Kuwa kimya, acha kufuata aibu za watu. Watubu ila Allah jamia ayuha almu'minuna la'allakum. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin al-mu'tadin, wa ba'd. Unwan khutbat hurmatul muslim, utukufu wa Muislam. Ayuha al-ahbab, falwajib, linalompasa man yakhsha ay maqama rabbih, yoyote mwenye kuogopa kisimamo kwa Mola wake, yoyote mwenye kuogopa kusimamishwa, aluqufu amama aluqufu baina yadayhi, kusimama mbele ya Allah, kusimama mbele ya Allah, faliyabtaid anil khawdhi ma'al khaidhin, ajiepushe kuingia kwenye maneno ya upuuzi, maneno ya kipuuzi pamoja na wapuuzi ambayo huzungumza maneno yasiyokuwa na faida, ajiepushe na hilo. Wakila wakala, na ajiepushe kumesemwa amesema, achane na hii habari kabisa. Nyuma yake ni hatari na mbele yake ni hatari. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala fi mu'min ma laysa minhu askanahu Allahu radaghatal khabal hatta yakhruja mimma fihi. Asema yoyote atakayezungumza maneno mabaya kwa mu'min, Mwenyezi Mungu atamchukua kisha atakwenda kumzamisha kwenye tope. Na tope hili mradi wake ni kwamba atawekwa pamoja na zile taka na usaha wa watu wa motoni, kisha adhabu yake itakuwa ni hii, adhabu yake itakuwa ni hii mpaka afanye tauba. Kwa hiyo anayeondoka hajafanya tauba, wallahi amehasirika, amehasirika, amehasirika. Jiepushe qila wa qal. Wakad warada inda al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Imepokewa katika Bukhari na Muslim hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As asema qala qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha kariha lakum thalatha, Mwenyezi Mungu anavichukia sana vitu vitatu kwenu nyinyi waumini. Vitu vitatu anavichukia sana. Katika vitu anavyovichukia sana, qila wa qala, pamenenwa na pamesemwa, yani fulani ni hivi na hivi, na mtu kuyabeba yale maneno akatembea nayo, hichi kitu Mwenyezi Mungu anakichukia sana. Kuna haja gani mtu anapokuja na jambo tena lisilokuhusu, unamuunga mkono wa nini huyo? Unaunga cheni ya nini? Kwa nini unataka kuharibu amali zako? Kwa nini unataka kuharibu ibada zako? Kwa nini usimkatae mtu huyu? Basi kama ni la kwako linakuhusu wewe, umeshindwa kusamehe, mubadala uko. Allah anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, In jaakum fasikum binaba'in, akikujilieni asiaminika na maneno, fatabayanu, thibitisheni, tafuteni ukweli uko wapi. Fatabayanu, usianze na jambo lolote ila baada ya kubainisha. Tafuta uthibitisho, hauko alioleta ni muongo. Mpe akwambie, akupe uthibitisho alioleta ile maneno, nipe uthibitisho. Fatabayanu. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hii hadithi ni ndefu, wa idha'at almali wa kathrata as-su'ali, tuchukue mahali shahidi tu, twende na hadithi ya mbili. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kafa bilmar'i kadhiban ay yuhadditha bikulli ma sami'a, yatosha kabisa. Hadithi katika Sahih Muslim, hadithi ya Abi Huraira, yatosha kabisa kwa mtu ni muongo, anasimulia kila kitu anachokisikia, yeye anakwenda kuwasimulia wengine, anaenda kubeba kijiwe, anachukua kiringi cha watu, anawahadithia, utadhani alikuwepo. Kwa nini? Qila wa qal, pamesemwa bwana. Kwani wewe unataka lipi zaidi ya hili? Ndugu zangu katika imani, haiwezekani kuishi hivyo. Waislamu hatuishi hivyo. Na Muislamu mzuri ukitaka kupata salama ni kuyapuuza mambo na kunyamaza. Majibu yake unayapata hapa hapa duniani. Fulani na fulani bwana anasema hivi kuhusu wewe na wewe na wewe. Bwana wewe kwa heri, wa salamu alaikum, unaondoka wewe, unaondoka. Fulani na fulani fanya hivi, anakuja bwana fulani na fulani, kwa nini usimfuate? Anasema hivi na hivi. Naambia inshallah taangalia, enda zako. Yatakuja majibu. Yatakuja majibu. Hiyo silaha ya kunyamaza. As-sukutu fadhila. Kunyamaza kuna ubora. Usijibu kila kitu. Usitafute, utatafuta mangapi? Nyamaza. Utayaona mbele yako kheri, na Allah na atakupa nusura iliyo kubwa zaidi. Nyamaza. Nyamaza. Atakayesema ni kweli, si watu wanasema hivi, hasemi. Sawa, lakini itabainika. Allah atasimama na wewe. Ahibatu fillah, hawa watu ambao wanakula nyama za watu, hawa watu wenye kuvunja heshima zao, hebu tuangalie Mtume alipokwenda katika Isra wal Miraj. Asema Mtume, lama urija bi, nilipopandishwa kwenda Miraj, kisa cha Miraj, nilipopandishwa nikafika huko kutoka Baitul Maqdis kwenda kwenye mbingu ya saba. Anasema wakati napanda, kuna mahala nilifika nikaonyeshwa, marartu biqaumin, nilipita sehemu kuna watu, lahum adfarun min nuhas, wana makucha. Nuhasi ni aina ya shaba, makucha ya shaba. Makucha siku zote yanatisha. Waangalia mtu aliyevaa makucha ya bandia anavotisha. Sasa haya basi hii kidogo, sasa hayo ni maalum yametengenezwa. Asema Mtume, yahmishuna ujuhahum wa sudurahum, wanaziparua nyuso zao na vifua vyao. Wamekula sana nyama za watu hao bwana. Na wao aljazau min jinsi al-amal, wanalipwa walichokifanya duniani, malipo yanakwenda sambamba na walichokifanya. Wanaparua nyuso zao, wanaparua vifua vyao. Faqultu, nikasema, ya Jibril, man haula? Jibril, ni kina nani hawa? Faqala, akasema Jibril, haula alladhina yaakuluna luhuma an-nas wa yaqauna fi a'radhihim, hawa ni wale wenye kula nyama za watu, wasengenyaji hawa, watafuna ubuyu hawa, na tena wanavunja heshima za watu. Haya ndiyo malipo yao, haya ndiyo malipo yao. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, kwa nini tustanabai, Tukaiangalia hii hali, ni hali ya kutisha, ni hali ya kutisha. Wallahu almusta'an. Utahimili adhabu ya Allah wewe? Unaweza kuhimili adhabu ya Allah ndugu yangu katika imani? Hebu tuache ni kubadilika, tubadilishe mifumo, badilisha utaratibu. Ukiona kinachokuponza zaidi ni faragha, itumie faragha vizuri kwa kusoma Qur'ani na istighfar, yani muda ule wa kupoteza. Ukiona kinachokupoteza zaidi ni vijio vya kahawa au vijio vingine, nenda pale dakika 2-3, ondoka, usikae muda mrefu. Hebu jaribu kulinda heshima za Uislamu, utakuja pata tabu sana mbele ya Allah. Ahibatu fillah, la yakunu linsanu musliman haqqan illa an yahfadha jawarihahu min intihaki al-a'rad. Mtu hawi Muislamu wa kweli mpaka ahifadhi heshima za watu. Huyu ndio Muislamu. Kuna watu ndugu zangu, wallahi unamuonea khairi, watu wanamdhani ni mtu wa khairi kabisa, lakini ndugu zangu, mazungumzo yake tangu ameamka, akitoka nyumbani labda ndio kuna nafuu, akifika yani haya ndio yake tu, anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja huyu, na kutaka kujua habari za watu. Lakini hii ni dalili mbaya sana, ni dalili ya hasad. Ukijiona uko hivi una hasad, na hasad kuwa mshirikina ni kitu rahisi kabisa ndugu zangu. Mtu mwenye hasad kuwa mshirikina, kwamba ana tabia za kishirikina, ni rahisi sana, kwa sababu anaumia na vitu vya watu, anapekua, anaangalia, mpaka mtu anajaribu kufuatilia chumo la fulani limekaaje, wala kuhusu nini chumo la fulani. Hasad. Kwa kweli tujiepushe sana na vitu hivi, tahadharini. Hii dunia ni siku chache, dunia ni siku chache ndugu zangu. Rawa Muslim an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu wa ardhah. Hadith amepokea Muslim pamoja na Imam Bukhari, hadithi ni muttafaqun alayh. Asema qala qala sallallahu alayhi wasallam, al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule Waislamu wamesalimika na ulimi wake, hawajeruhi watu kwa ulimi wake, na mkono wake, hapigi mtu kwa mkono wake abadan. Huyu ndio Muislamu. Zuia ulimi, unawaumiza watu. Usiwati kila siku unawatia watu dosari tu. Kwa nini uangali zako wewe? Mbona yako mengi sana watu wanayejua na yanaonekana, mbona wao hawashughuliki na ya kwako? Na pia jiangalie sana, kuna nafsi moja ambayo inadanganya sana, nafsi ya kujiona we uko sawa tu. Yaani kile unachokisema wewe unaamini hakuna ushauri mkubwa kuliko wewe. Kile unachoamua wewe, unachoamini ndio sahihi, ndio sahihi kwako. Hii nafsi ichunge sana hii. Ichunge sana hii nafsi, nzuri hii nafsi hii. Kwa sababu ni nafsi ambayo haikubali nasaha. Ni nafsi ambayo inaona kwamba yenyewe iko juu kuliko watu wengine. Kuna vitu vingi sana vinaingia hapo. Tumalizie na hadithi. Anna rajulan qala ya Rasulullah, mtu mmoja alienda akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, inna fulanata yudhkaru min kasrati salatiha wa siyamiha wa sadakatiha. Ewe mtume wa Allah, yasemekana kuna mwanamke mmoja anasifika na tabia za saumo, anafunga sana saumo swala anafunga sana saumo za sunna, wa salatiha, na kiamu laili yake ni ndefu, huyu anasimama sana usiku, wa sadakatiha, na sadaka anatoa sana, ghaira annaha tudhi jiraniha bilisaniha, isipokuwa shida ya huyu mwanamke ni kero kwa jirani yake kwa ulimi wake. Anakera sana majirani kwa ndimi zake, jirani yake hawasalimiki. Qala sallallahu alayhi wasallam, hiya fi nar, huyu atakwenda motoni, Huyu atakwenda motoni. Na ibada zake za sunna nyingi, maana faraidhi anazitekeleza. Hii ni ziada, anazo zile ziada, bado Mtume anasema huyu atakwenda motoni. Na hapa ndio utajua hadithi, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Wallahi hatakuwa na imani mtu. Wallahi Mtume anasema wallahi haitokamilika imani ya mtu, haitokamilika imani ya mtu yule mwenye kuudhi jirani yake. Jirani unamuudhi kwa kero, unatafuna nyama zake kila siku, aibu zake, hata kama watu hawajala, wewe ndio wa kwanza kwenda kutangaza aibu za jirani yako. Bana pale wapi bwana, kwani panaliwa bwana? Tangu sisi tulipotoa mikono yetu, tulipojivua bwana masuhulia, hana lolote siku hizi yule. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakila pakasemwa pale pale, ya Rasulullah yudhkar la ya Rasulullah inna fulanata yudhkaru, hakika fulani patajika, pasemekana, min qillati siyamiha wa salatiha, fulani yasemekana swala zake za usiku ni kidogo sana, funga zake mara moja moja, wa hiya tatasaddaq bil aswari min al aqti, anasema na anatoa yale nini, maziwa makavu yale katika nchi za Kiarabu, Uarabuni kipindi hicho anatoa hichi, yeye anatoa sana, hiki ndio anatoa, lakini kwenye swala na saumu ni ndogo sana. Ghaira annaha la tudhi jiraniha bilisaniha, isipokuwa yeye hamuudhi kabisa jirani yake, pamoja na hayo madogo yake anayoyafanya hamuudhi jirani yake. Faqala sallallahu alayhi wasallama hiya fil janna, huyu anakwenda peponi. Ma ra'yuka fi dhalika? Ndugu yangu katika imani, unayonaje mambo haya? Bal qala sallallahu alayhi wasallam, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam anakufundisha cha kufanya. Anapokuja mtu anazungumza habari za mtu, unatakiwa uwe vipi? Tunamalizia kwa hii. Mtume anasema man radda an irdhi akhihi radda Allahu an wajhihi yawm al-qiyamah, radda Allahu an wajhihi naran yawm al-qiyamah, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Anasema yoyote atakayemtetea heshima ya Muislamu, mtu anakuja bwana fulani yuko hivi hivi, kwambia hamna, si kweli, muongo wewe, nda zako bwana, hamna. Nani lete ushahidi, hamna, basi wewe una unachosema bwana, kafanya shughuli zako huko. Yoyote atakayemtetea ndugu yake, Mwenyezi Mungu ataurudisha moto katika uso wake siku ya Kiyama, utarudishwa. Imana wewe hutounguzwa. Sasa usikubali kuwa bendera upepo. Wewe kila mtu ni mpambe tu, unakuwa wapambe watu mpaka lini? Unaunga cheni mpaka lini? Hichi kitu kiacheni. Mradi tu kwamba sasa nitapata pesa hapa, nitapata pesa ya kahawa au ya kunywa chai. Anakuja na maneno yake tu mnamkubalia. La, acha kuwa na tabia namna hiyo. Mwambie mtu ukweli, mwambie hapana, mche Allah, hichi unachosema si sahihi. Na kama ni sahihi pia tunakuomba, kwa nini usingekuja naye? Njoo naye alafu useme naye hapo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ndio heshima kwa kifupi. Heshima ya Muislamu ndugu zangu inatakiwa ilindwe kwa gharama yoyote. Kwa msemaji ailinde na wasikilizaji ilindeni heshima ya Muislamu. Itawaangamiza watu wengi sana ili jambo. Sijakusomea aya za Qur'an kutokana na wakati zilizo nyingi ama zinazungumza masala haya. Kikubwa zaidi ndugu zangu, tulinde matendo yetu, tulinde swala tunazoswali, tuzilinde hasa swala zetu, tuzilinde saumu zetu, tulinde sadaka zetu kwa kufunga huu ulimi na kutokushughulika na mambo ya watu na kuridhika na kile Allah alichokukasimia riziki yako. Na unapoiona kwa mwenzako ambaye imekuwa ni nyingi kwake, Allah amemjalia, unasema masha Allah. Izoeshe nafsi hivi, izoeshe nafsi hivi, utaishi ukiwa na raha mustarih, utachukua muda mwingi, mwili wako ukiwa salama, pressure hizi na sukari na nini, basi tu yani sitakuja kwa bahati mbaya tu, lakini sio kwa mawazo wala kufikiria vitu vya watu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad وارض اللهم عن الخلفاء أربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي Ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. اللهم اصلح ذات بيننا، اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.